Yanga bado ana kazi kubwa ya kufanya. Of course kipindi cha kwanza tumeangalia mpira, Yanga amecheza very down, wamecheza mpira wa kawaida sana, mpira wa chini sana, na Mtibwa tu wao wenyewe walikuwa wanakosa nafasi za wazi, pengine wangewaletea shida kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kama vile walikuja wakichechemea pia. Naweza nikasema bado Young Africans hawajapata wao wenyewe rhythm yao, chemistry bado haijajengeka, wachezaji wao wenyewe bado hawajapata momentum, ile gia ya kuondokea. Kwa hiyo wameshinda leo kwa Mtibwa kwa sababu of course Mtibwa ni timu ya kawaida sana kwa sasa. Hii kwa upande wa Yanga ni kama vile wamepiga bomu mochwari leo, kwa sababu mara ya mwisho ni lini Mtibwa alimfunga Young Africans? Mtibwa amekuwa kibonde, anafungwa kila kukicha, na kama Young Africans ambayo mimi naijua ingekuwa bora leo, Mtibwa angeokota leo goli 5, 6, 7 kawaida kabisa, kwa sababu imagine Young Africans leo wachezaji wao wote muhimu ambao walikuwa wapewe nafasi ya kucheza leo wameingia, lakini bado mpira umechezwa kawaida. Umeona leo Celestine Ecua ameingia, walau amefunga goli. Lassine Kouma amecheza leo, ambaye amekosekana pengine ni yule Musa Barakote. Ukiangalia Andy Boba Boyeli pia amecheza. Kwa hiyo kwangu ukiniambia Young Africans leo amekushawishi, hawajacheza kwa swag, yani kusema kweli hawajanishawishi, hawajanivutia, bado wana kazi kubwa ya kufanya. Kocha ni mpya Pedro Gonçalves nimemwona hapa na ameanza kidogo kidogo kuanza kuwapa wachezaji wengine nafasi ili wajenge confidence, lakini bado hata wao wenyewe leo wakienda nyumbani wanaweza wakasema of course tumeshinda, lakini bado kuna kitu kikubwa tunapaswa kukiongeza ili Yanga ianze kuwa tishio. Unajua Yanga ni timu inayoogopwa sana. Yanga ni timu tishio. Kwa misimu miwili mitatu nyuma ilikuwa ni moja ya timu ambayo unapokutana na timu fulani unajua kabisa mimi naenda kukutana na kiama leo, yani nakutana na Yanga ya kiama leo nitapasuka sana. Kwa hiyo ukianza kuwapa timu zingine madaraja ya kati kama hivi mwanya waanze kuzoea zoea, inakuwa sio sawa. Yanga ni timu ambayo inapaswa kuogopwa, sio timu ambayo leo unakuja kuifanyia majaribio ya mashuti na nini. Kama pale Diarra alipigiwa shuti moja dakika za jioni akaipunch ile pale, striker yuko karibu na goli anapiga upande ule ule ambao Diarra alikuwa ameanguka, lakini kama ni striker ambaye ana utimamu wa akili alikuwa anapiga kwenye engo nyingine, anamletea Yanga shida, kwa sababu kama angepata goli ilikuwa ni 1-1, pressure inaendelea kuwa kubwa, sio? Kwa hiyo kwangu nafikiri bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Of course wameleta makocha, nimemwona tayari Pedro Gonçalves ameingia pale, lakini pia Pedro Felipe najua watafanya kazi nzuri. Pia ameingia mtaalamu Mabedi kama kocha msaidizi namba 2. Nafikiri Yanga ile ambayo watu walikuwa wanaitamani kuiona maziwa na asali inaweza ikarejea kupitia kwa hawa makocha, lakini tuwape mechi 3 mechi 4 mbele. Kwa sasa tuwaache kwanza makocha waanze kutengeneza timu yao.
Friji anazungumzwa Dube, pengine anapigiwa makofi Prince Dube, akaingia Andy Bobo Boyeli, lakini Young Africans kupata magoli kutoka kwa wafungaji umeendelea kuwepo. Pengine bado hawajaonyesha kile ambacho wananchi wanakitegemea.
Prince Dube sio mchezaji mbaya. Nilishawahi kusema kwamba katika wachezaji ambao wanapaswa kuendelea kukumbatiwa na kuendelea kupewa moyo ni Prince Dube. Unajua Dube hata akiwa Azam alikuwa wa moto sana, lakini bado alikuwa anakosa magoli. Watu walikuwa waangalii kipindi kile akiwa Azam kwa sababu Azam ni timu ya kawaida. Alikuwa anakosa, alikosa goli la wazi dhidi ya KMC, tena goalkeeper hayupo kabisa golini, unaona? Lakini mwisho wa msimu anafunga 10 plus goals. Kama ni mshambuliaji mbaya hawezi akafunga goli zaidi ya 10. Na msimu jana alianza vibaya pia. Kama unakumbuka turning point ya Prince Mpumelelo Dube ilikuwa ni mechi ya Yanga dhidi ya Mazembe ugenini. Alipofunga goli akarejea kwenye momentum. Msimu jana almost ameinvolve karibia goli 16 kumi na saba ukijumlisha pamoja na assist. So kwangu sio mchezaji mbaya, lakini kuna pressure kubwa bado anayo. Anacheza kwenye pressure kubwa. Leo amepata nafasi, anashindwa kureceive, kufunga. Kwa hiyo akija kufunga goli, anachokosa sasa hivi ni kufunga goli ili a retain ile confidence.